Naam, tumerejea tena katika sehemu yetu ya pili ya mahojiano, na kama ambavyo nilikuahidi kwamba leo tutakuwa na mgeni wetu hapa ambaye ni Injinia Yahaya Mnali ambaye ni makamu mwenyekiti wa kwanza wa Chama cha Makandarasi na Watoa Huduma Shirikishi Tanzania, TUCASA. Tutazungumzia miaka miwili ya TUCASA na tangu kuanzishwa kwake, lakini pia katika miaka miwili hii wanafanya nini, lakini pia hawa makandarasi ni muunganiko wa nini na kina nani, lakini pia tunazungumzia pia kuna watu wa huduma shirikishi Tanzania ni akina nani. Kwa hiyo tutapata nafasi pia kuifahamu vizuri sana TUCASA. Nitumie nafasi kukaribisha sana Injinia Yahaya Mnali. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari ya huko TUCASA?
Huko kumepoa, kumesalimika.
Ndio.
Tupo tuna
Sasa wakati hapa tunapata taarifa unakuja, nikasema safi sana, karibu.
ndio karibu na nimekaribia.
Mimi moja ya jambo nipo nikisikia makandarasi najua mimi ndio tulikuwa tunaungana na mimi. Nikisikia makandarasi nasema hawa si ndio waliahidi, walisema watatoa nani?
Helikopta.
Helikopta. Sasa utupe ufafanuzi, na tunaona hizi ni muda wa magharibi, helikopta mshakabidhi au namna gani?
Tukaitwa na waandishi wa habari pale, na ndo muda sahihi.
Au kama ni ninyi au sio?
Naomba hilo kweli niliweke sawa ili kutoa sintofahamu. Najua baadaye nitaelezea hii TUCASA ilikuja kujaje.
Ni kweli.
Lakini kama TUCASA, hata tuliposikia habari ya ahadi ya helikopta kwa ajili ya mgombea wa Chama cha Mapinduzi tulishtuka kidogo. Tukaulizana ndani kwa ndani, hakuna aliyeonekana kuhusika.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema inawezekana kuna chama kingine, lakini kikijivika koti la makandarasi wote Tanzania, hapo inaleta kidogo ukakasi. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kutosha nitafafanua jinsi ambavyo TUCASA tuliliangalia lile jambo.
Ndio.
Yes. Na mbaya zaidi ilitokea katikati ya mchakato wa maandalizi yetu ya TUCASA Day mwaka jana. Na hata mwaka huu wiki, nafikiri hata wiki haijaisha, tumeona taarifa za kwamba makandarasi wametoa tuzo. Sasa Mungu wangu, tunaweza kuwa tunatoa tuzo lakini sio TUCASA. Kutoa tuzo ni jambo jema, lakini wanachama wetu wanaweza wakadhani kwamba TUCASA ndio
Ndio. Ndio. Okay.
tumefanya hilo.
Okay.
Na ukweli ni kuwa tuko katikati ya manunguniko fulani fulani hivi ya ucheleweshaji wa malipo ambayo leo nitafafanua hapa, lakini inatokea mtu akisema tumetoa zawadi au tupoi na vitu kama hivyo. Huu uandishi nauogopa sana, kwa sababu yeye anajua kwamba tuna manunguniko kadhaa na tuna mapendekezo tuliyoyapeleka kadhaa wa kadhaa.
Okay, sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Sasa upande mwingine asikie kwamba sisi hao hao tumefanya kitu ambacho kinapishana kidogo na kile tunacholalamika.
Mimi nikajua mkandarasi wana hela, na nikasikia nipiga ngoja na mimi nirejee darasani kama kuna masomo niliacha nipige hii ya makandarasi hii.
Ukandarasi.
Si nilipata vizuri. Sasa tuelezee TUCASA ni nini?
TUCASA, neno TUCASA ni ufupisho wa jina la Kiingereza linaitwa Tanzania United Contractors and Allied Services Association.
Ndio.
Kifupi chake TUCASA. Kwa Kiswahili ni Umoja wa Makandarasi na Watoa Huduma Shirikishi Tanzania. Mwanzo wake ulikuwa ni kuunganisha vile vyama vya aina hiyo ambavyo vilikuwa vingi hadi kufikia 2022 pale vilikuwa vingi. Kulikuwa na chama cha makandarasi wanaita wazawa peke yake. Kuna chama cha makandarasi kilikuwa kinaitwa chama cha makandarasi wa mabarabara. Kuna chama cha makandarasi wanawake. Kulikuwa na chama vingi vingi namna hiyo. Sasa tukaona ule mgawanyiko ulikuwa hauna tija, kwa sababu changamoto za makandarasi wa aina zote hizo nilizokutajia au wa vyama vyote hivyo nilivyokutajia, changamoto ni zile zile.
Ndio.
Na tafsiri ya makandarasi ni makampuni yanayotoa huduma za ujenzi. Na tunaposema associated services Tuna maana wale wanaosambaza, kuuza au kukodisha vifaa vinavyofanya kazi hiyo ya ujenzi. Kwa hiyo tumeona tuwe wamoja, kwa kuwa sisi wajenzi hatuwezi kufanya hiyo kazi kama hatuna hivyo
Sawa sawa.
Yeah, wow.
vifaa, na wao wateja wao wakubwa ni sisi wajenzi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri. Sasa baada ya kuamua kuwa tuungane, juhudi zile zikaanza, na ilipofika 2023 mwezi Septemba tukapata usajili. Hapo maana yake mpaka kufika usajili kuna mchakato ulioendelea. Na kwa hiyo tukafanikiwa kupata usajili na tulizindua chama hiki tarehe 8 Disemba mwaka 2023. Hapa tunapoongea tuko hadi miaka miwili toka chama hiki kianze rasmi.
Okay.
Kama itakupendezeni niseme tu tunafarijika kwamba ingawa ni muda mfupi wa miaka miwili, tulioyafanya hayalingani na muda mfupi huo, bali ni mapana na mengi zaidi.
Ndiyo. Ambayo ni yapi?
Moja, tumefanikiwa kuengage serikali na wametutambua kwamba TUCASA ndio wawakilishi halisi wa makandarasi.
Mm.
Wametuengage katika kila sekta ilipohitaji masuala yanayohusu makandarasi. Kwa mfano, maboresho ya sheria za manunuzi PPRA, na kanuni mbalimbali, tumeombwa au tumeshirikishwa na tukatoa inputs zetu, na ukiisoma hiyo sheria ilivyo ni kama vile yote tuliyoyapendekeza yameingizwa. Lakini pia kwa sababu TUCASA si chama cha kiharakati, ni chama cha kimkakati kwa ufupi, kwa maana ya lengo letu ni kushirikiana na serikali kuweka sawa hii biashara ya ukandarasi. Ukandarasi ni biashara, na kwa hiyo isipokaa sawa, maana yake kuna tatizo mahali.
Mm.
Tumeshirikiana na serikali au wametuengage kutoa maoni juu ya kitu kinachoitwa local content, kwa maana miradi ya ujenzi. Tumezoea miradi mikubwa inafanywa na wageni, makampuni ya kigeni.
Wageni. Ndiyo.
Miradi midogo midogo, kwa mfano takwimu tu za awali za mwaka jana mwishoni mwishoni hapa ilionekana miradi asilimia 98 hivi ndiyo inafanywa na makandarasi wadogo wadogo, tuseme wa ndani.
Ndiyo.
Asilimia kama 2 tu ya miradi yote inafanywa na makandarasi wa nje. Lakini ukichukua thamani ya miradi hii tuliyoifanya makandarasi wa ndani, ambayo ni kwa idadi ni asilimia kubwa, value yake kwa pesa ni ndogo kuliko hicho kiportion cha asilimia ndogo kinachofanywa na wageni. Hii sababu ni kwamba makandarasi wa ndani kwa kiwango kikubwa ni kama hawajaanza kutuamini. Hiyo ni dosari. Wanapaswa kutuamini na kutupa hizo kazi ili tuzifanye, kwa kuwa taratibu za ufanyaji wa hiyo kazi au hizo kazi zina sheria zake, kwa maana ya mtoa kazi, kuna wasimamizi. Si kwamba hatuwezi, kwa sababu hata hao wageni wanapofanya hizo kazi hapa ndani, wafanyaji kazi ni sisi makandarasi, maana wanachukua wataalamu wetu kufanya kazi kwenye haya makampuni. Nikupe mfano hii reli standard gauge. Ukienda pale asilimia kubwa ya manpower kubwa sana ni Watanzania. Lakini aliyeshika ule mradi, main contractor ni nani? Ni mgeni. Kwa hiyo ikiwa tunaweza kufanya zile kazi chini ya hayo makampuni, hivi tukipewa sisi hatuwezi kusimamiwa na mtoa kazi mwenyewe tukamaliza?
Mm.
Kwamba mpewe nyinyi moja kwa moja, mna wataalamu hao.
Alafu kama kuna mahala panahitajika mtu wa kutoka nje, sisi ndio tu
Kuwa na vifaa ni swala lingine, mna wataalamu hao
Wenye kuweza kufanya kama huyo mgeni aliyekuja.
wenye kuweza kusimamia, kutoa mawazo ya kiufundi, teknolojia.
Mm.
Kuwa na vifaa ni swala lingine, lakini ile kuwa na teknolojia na wataalamu hao mnao.
wataalamu tunao. Pale wanapopungua ndio makandarasi wa ndani tungetakiwa Kuwasoti sisi, kwa maana kuna huduma hii ambayo kwenye kampuni yangu sina uwezo nayo, ninamhire huyo expert atoke nje au atoke popote anapopatikana ili asimame na mimi kwenye ile kazi, kwa maana ya utaalamu, kwa kuwa hii ni profession. Tunaposema umesomea mambo ya ujenzi wa mabarabara, teknolojia au elimu wanayosomea hao wa nje na sisi ni hiyo hiyo, isipokuwa vifaa vya kisasa ndio tunapungukiwa, na tunapungukiwa kwa sababu hali ya mtaji sisi wa makandarasi wa ndani si njema, wakati wenzetu mitaji yao pengine wanapata facility kutoka kwenye serikali zao, access ya capital inakuwa kwao ni rahisi kuliko ilivyo sisi hapa ndani.
Ndio.
Kwa imani yetu ni kwamba katika kuimarisha na kuboresha hii local content, serikali inatakiwa ituwezeshe kwa maana ya kutuwekea taratibu rahisi za kushindana, za kuaccess fund na kadhalika.
Ndio. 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 Ni kweli engineer unachokizungumza, tunahitaji kuwapa nafasi makandarasi wetu wa ndani, kwa sababu zile fedha kwa asilimia kubwa zinabaki hapa hapa nchini Tanzania, zitakwenda kuwekeza katika masuala mengine, zitajengea uwezo. Sijafahamu ninyi mnajisimamia vipi huko, kwa sababu tumeshuhudia mara kadhaa hapa makandarasi wazawa wanapata kazi lakini hawazifanyi kwa ufanisi ambao unatakiwa. Kwa mfano, kuna mradi wa, natolea mfano, kuna mradi wa maji ulikuwa unaendelea kama sikusema mikoa ya kanda ya Ziwa. Aliyepewa jukumu la kusimamia ule mradi, yani mtu kashapata tenda tayari, ameshaipata sehemu ya mradi, wataalamu hakuna, anayesimamia sijui kasomea nini sijui.
Kamwachia foreman.
Ile ilikuwa kusini kwa wakati ule.
Ehe. Ilikuwa ni kusini ile.
Ilikuwa wakati ule kusini.
Nadhani kwa Njombe kama sikosei, vitu kama hivyo hapo.
Kuna mradi kule kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ulitokea hiyo changamoto kwamba sasa niseme inawezekana kwa dosari hizo wakachukuliwa kwamba makandarasi wote wapo hivyo.
Ilitokea hiyo kitu kama hicho.
Na niwe muwazi hapa kwamba kupata kazi mara baada ya kupata kazi, manake tunaomba kwenye tenda na unashinda kulingana na vigezo ulivyo submit na vinavyohitajika, lakini baada ya kuwa awarded kuna taratibu zingine pale zinazofuata. Kwa mfano, ili upate advance payment unatakiwa uwe na payment guarantee, advance payment guarantee, ambayo kuipata hiyo masharti yake nayo ni mtihani kwetu, kwa sababu kama unapata kutoka benki, benki wanataka collateral ambazo pengine wewe hauna. Kitendo cha kuchelewa kupata hizo collateral na muda wa mkataba, maanake hiyo unaanza kuomba mara baada ya kupata mkataba. Kwa hiyo inachukua mpaka unafika robo ya muda wa ile kazi, advance payment hujapata, pengine ulichelewa kupata kutimiza yale masharti ya kupata hiyo advance payment. Unafikiri unaweza ukaona hiyo changamoto, lakini unaweza ukaanza kazi. Sisi tunachofanya, tunatakiwa kufanya kazi alafu ndio tulipwe sehemu ya kazi iliyofanyika ili tuendelee na hatua inayofuata.
Ndio.
Ikitokea ili nianze kazi nilikopa benki ili nifanye hiyo kazi ya serikali, serikali ikichelewa tu kunilipa nimeshachanganyikiwa, kwa sababu siwezi tena kukopa kule benki kwa kuwa sikopesheki, kwa kuwa deni la kwanza bado lipo, na nilitarajia nikilipwa deni lile la benki nalo litalipika na kazi itasonga mbele. Kwa hii challenge au changamoto ya kuchelewa kwa malipo kwa makandarasi wa ndani ni mtihani mkubwa. Mtihani mkubwa umepelekea watu kupoteza maisha, kufilisika na kupata mental stresses na kadhalika.
Sasa kutokana na changamoto hii, ni nini kama chama mnakifanya kuingia mezani labda na serikali kuweza kuzungumza?
Niseme hivyo.
Kwa sababu kama nakumbuka vizuri, kuna kipindi Mheshimiwa Rais alishaizungumza, kama nakumbuka vizuri, alitoa maelekezo kuhakikisha kwamba makandarasi wa ndani wanapewa kipaumbele na cha kulipa hata madeni yale ya muda mrefu, kwa sababu madeni hayajaanzia kipindi cha miaka hii, kuna wengine mna madeni yale ya muda mrefu, lakini Mheshimiwa Rais akasema kwamba sasa Ipo haja ya kuona kwamba hawa makandarasi wanalipa ili wajijengee uwezo.
Ya nyuma.
Mmefikia hatua gani na mazungumzo na serikali?
Kwa kweli TUCASA kwa niaba ya makandarasi wa Tanzania inamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na ni yeye ambaye angalau ameonyesha ile political will kwa ukubwa zaidi kiasi cha kuhimiza utekelezaji wa swala la local content, na kwa tamko lake kulikuwa na mabadiliko yanaendelea, lakini si mabadiliko kwa maana ya malipo yote yameshalipwa. Tuliona walitangaza wanatenga bilioni 70 kila mwezi kwa ajili ya kulipa madeni ya nyuma, lakini madeni yaliyolipika kwa utaratibu huo hayajaisha kwa sababu madeni ni makubwa kuliko kiasi cha
Na ya muda mrefu mwingine
Fedha kinachotoka.
Kwa hiyo tulichofanya, tumeengage serikali na tumepeleka maproposal ya kusema tufanye kama mataifa mengine, Malaysia huko UK wana kitu kinaitwa payment guarantee. Tukipewa kazi au ukitoa kazi usitoe kama hauna pesa kwa ajili ya project hiyo. Hiyo inasaidia kwamba mfanyakazi au kampuni au mkandarasi akimaliza portion inayotakiwa kulipwa, kuna makubaliano kwa mujibu wa mkataba kwamba atalipwa ndani ya labda ya siku 28 kwa kesi yetu. Ikifika siku 28 hajalipwa, kwa kutumia hiyo sheria mkandarasi anapeleka ile certificate ya malipo kwa benka wa serikali, analipwa bila mgogoro ili aendelee na kazi. Ili serikali
kwamba taasisi za fedha ndo tuingie makubaliano zilipe ili
zinalipa hiyo, tunaendelea na kazi. Serikali itamaliza deni lake kule kwa benki. Malaysia wanayo hiyo, inaitwa ile ya Malaysia inaitwa Construction Industries Payment Adjudication Act ya mwaka 2012 hivi kama sikosei. UK nayo wanayo housing grant na nini vitu kama hivyo, na imewasaidia nchi zote ambazo zina practice hiyo, inaleta tija kwa serikali, kwa maana makandarasi hawaweki amount zaidi kwa maana ya kufidia kipindi hicho cha kuchelewa kwa malipo, wanatoza zile bei halisi kulingana na wakati huo.
Ndio kulingana wakati huo pia, yeah.
Na kwa hiyo serikali kwa kutumia fungu lile lile wanaweza kufanya miradi mingi zaidi kuliko ambavyo sasa wanafanya. Kwa hiyo utakuta faida ni pande zote mbili, lakini mkandarasi ambaye hajalipwa,
Sasa kwenye hilo hatuoni kama sasa mzigo tutakuwa tumehamishia benki tena. Benki kama zina msuli si zitanani
hapana, benki, serikali si mteja wake. Serikali ni mteja wake. Kwa hiyo analipa kwa niaba ya mteja wake, na kwa hiyo atamalizana na mteja wake ili kazi huko isichelewe. Nafikiri naeleweka.
Yeah.
Lakini nataka nifahamu kwenye makubaliano kati ya ninyi makandarasi, kampuni zenu na serikali, mnaingia mtaka mfanye kazi ya mradi, kwenye mikataba si mnaweka kwamba endapo ukichelewesha kunilipa kuna kiwango cha fedha ambacho kitaongezeka?
Na mtoa kazi ndio. Vipo vipengele hivyo, na kuna mtoa kazi mwingine kipengele hicho amekiandika not applicable. Na nikupe rekodi tu kwamba hata malimbikizo ya madeni yaliyopo yanakuwa makubwa kwa sababu ya kipengele hicho cha interest. Pesa nyingi inakwenda kulipa interest kama mikataba inavyoruhusu, lakini si interest kwa makampuni au makandarasi wa Tanzania.
Sasa
Kiona imekwenda hiyo miradi hiyo mikubwa ya Wachina ambao wapo strictly kukalkulate hiyo na wanalipwa. Makandarasi wa ndani ukifanya hivyo, maana yake hiyo ndio itakuwa kazi yako ya mwisho kwa huyo mtoa kazi.
Sio mzalendo.
Wewe sio mzalendo.
Kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi kwa huruma.
moyo wa uzalendo kidogo utangulie mbele.
Yes.
Utangulie.
Na ndio hiyo inayoturudisha
Namna gani?
Engineer, mimi naomba nifahamu kitu kimoja.
nyuma.
Nimekusikiza vizuri sana hapa. TUCASA ina memba wangapi? Lakini nini kigezo cha mwanachama wa TUCASA kujiunga na katiba yenu inasimamia nini? Kwa sababu nafahamu wakati mnawasilisha makaratasi kwamba tunaombeni mtutambue sasa, mtusajili, mmetutajia hapa mwaka 2023 rasmi serikali ikaanza kuwatambua, na imani yangu kwamba mpo chini ya Wizara ya Ujenzi inatambua kwamba mpo
Ndio. Tunafanya kazi na Wizara ya Ujenzi, lakini tumesajiliwa
na uchuku na
chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani.
ya ndani. Mpo wangapi?
Najiungaje huko?
Ingawa bado watu wanaendelea kujiunga makampuni, na matarajio yetu kama TUCASA, makandarasi wote nchi nzima wawe memba wa TUCASA.
Ndio, ndio. Wa TUCASA. Mm.
Kauli mbiu yetu inasema tuwe na sauti moja kwa ajili ya nguvu zaidi.
Mm.
Sauti moja, nguvu zaidi.
Mm.
Mpaka sasa tunakaribia, tumevuka 500 kidogo, na wanaoendelea kujiunga bado ni wengi, kwa sababu hata structure ile inatakiwa tufungue matawi kila mkoa kulingana na idadi ya makandarasi walioko huko.
Mm. Mm.
Kuwa na uongozi pia kule chini.
Kunakuwa na uongozi, na kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba nchi nzima tutaifikia na makandarasi wote watakuwa members wa.
Mm.
Sasa tulikuwa na mission au tuna mission and vision.
Mm.
Tumetengeneza hiki chama au hiki chama kimeundwa ili liwe kimbilio la makandarasi wote katika kujadiliana na kutatua changamoto zinazotuhusu kama makandarasi na watoa huduma shirikishi.
Mm. Mm.
Ni imani yetu kwamba pale tutakapokuwa wote makandarasi wote ni wanachama, tukiwa na chama kimoja kama ilivyo Uganda hapo, itakuwa sauti yetu ni rahisi kusikika,
Inakuwa ni moja. Na
Mm.
inakuwa moja.
nataka niseme tu kwamba engineer, mmechelewa. Miaka miwili saizi kweli mnaadhimisha.
Ndio
Kwa kila mtu mara ya kwanza alikuwa anafanya kazi kivyake vyake.
peke yake, peke yake.
Mm.
Anakutana na changamoto kivyake vyake kwa sababu kuna wakati mnapokuwa na chama hata serikali inasikiza changamoto zenu kwa pamoja.
Mm.
Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Yaani mimi hapo niwaambie tu makandarasi hapo mmechelewa. Miaka miwili saizi na mmeanza kujenga muda mrefu kweli kweli.
Yeah.
Na tunahamasisha kwa mfano tarehe 2 na tarehe 3 hapa mwezi Septemba tuna kongamano la makandarasi na watoa huduma shirikishi Tanzania, tunafanyika hapo Diamond Jubilee.
Ndio.
Tunaalika hata wale ambao hawajajisajili kuwa wanachama wa TUCASA ili waje kusikia kwa live kwamba wakiwa kwenye TUCASA wanapata faida gani. Namna umeuliza namna ya kujiunga. Kwanza, ukiwa mkandarasi uliyesajiliwa na CRB una qualify kuwa mwanachama. Ukiwa msambazaji wa vifaa vya ujenzi au muuzaji au mtengenezaji una qualify kuwa mwanachama wa TUCASA.
Vifaa.
Kuna fomu unajaza pale, kuna categories za membership na range ya ada zake kulingana na classes za, ila kiingilio wote ni flat rate shilingi 50,000.
Mm.
Na
Na mnalipa kwa mwaka ili kuikiendeleza chama ada.
kila mwaka aliyekuwa member ana subscription fee anatakiwa kulipa.
Mm.
Na makandarasi kwa mujibu wa TUCASA wanajumuisha madaraja yote kuanzia labor based contractors, hao wa nguvu kazi stahiki, hawatumii mitambo, hao wanaofyeka mabarabara barabarani, hatuiti vibarua, no, ni
Tunawaita vibarua. Mm. Ajira za muda mfupi, sio? Eh.
Wanakuwa chini ya kampuni.
makampuni kabisa. Na kwa kampuni ukisha kuwa na cheti hicho cha labor based construction
Ndio.
Mm.
contractor, unasajiliwa CRB kama makandarasi wengine, na unaweza ukagraduate kutoka labor based contractor mpaka ukaanza class 7 contractor 6 mpaka class 1,
Wengine. Mm. Mm.
unapanda hivyo.
Mm.
Kwa hiyo humo ndani kuna watu wa IT, humo ndani kuna watu wa umeme, wa plumbing kwa maana ya miradi ya maji, kuna wote hao tunaita makandarasi na wako humo.
Sawa sawa.
Na baada ya vile vyama vingine vyote kuungana isipokuwa chama cha makandarasi wanawake ambao ni wanachama wa TUCASA, lakini tuna kamati yao kabisa ndani ya TUCASA, wao wana special requirements ambazo tumeendelea kukiacha kiwe chama bado chenye usajili wake.
Lakini ambacho kiko chini ya TUCASA.
Kiko pia chini ya TUCASA na wanafanya mambo yao yale yanayohusu biashara ya ukandarasi.
Nimeona wamepewa kipaumbele sana kwenye baadhi ya miradi.
Yes. Yale mambo ya kikandarasi yanawasilishwa na TUCASA, yale mahitaji maalumu ya wanawake
Ndio.
Wasilisha na wenyewe. Sasa unajua 50 kwa 50 hiyo.
Ndio. 50 kwa 50.
Sawa.
Engineer, mimi naomba nifahamu kitu kimoja. Shauku yenu kubwa ni kuona, kwa sababu hii sio wewe unaongea mara ya kwanza. Maengineer wengi tuliokutana nao wanatamani kuona miradi mikubwa wanaaminiwa wapewe, badala ya hawa watu wa nje.
Ndio.
Tumetoka kuongea hapa muda mfupi uliopita. Ninyi mnafanyaje sasa? Baada ya kuzungumza tu hivi kwamba tuoneshe kwa vitendo kwamba tuna uwezo wa kufanya hiki, kuna taratibu gani ambazo mmezifanya nyinyi? Lakini kuna miiko ambayo inawasimamia ndani ya TUCASA kwamba ikatokea Engineer Emmanuel Mwakapotela ule mradi hajaumaliza, pamoja na kwamba alipewa fungu, anapiga chenga na mweka foreman, kwa sababu moja ya kitu ambacho tulilalamikiwa sisi ni hiyo, amepewa barabara labda kilomita 1, kilomita 2, kamwacha foreman, yeye kazi yake ni kupiga simu, nini kinaendelea, chukueni simenti sehemu fulani.
Ndio.
Hajafanya vitu kama hivyo. Miko hii ipo na namna gani mnawajibisha mtu wa namna hii bila kuangalia ukubwa wa kampuni yake?
Na pili hapo nisakafie, kuna ile tamaa, anachukua tenda huku, anachukua huku, Misungwi, mara si wapi huko, hana uwezo huo, tamaa.
Huku hajazimaliza.
Ndio maana wakati mwingine jamaa wataweza kweli hawa bana hawa ninyi wenyewe.
Sasa nianze na swali lako. TUCASA ina kamati za kudumu. Miongoni mwa kamati za kudumu kuna kamati ya nidhamu.
Ndio.
Kwa hiyo mkandarasi ikiwa amedefault, sisi ndio tunaoanza kumkabili kuona kuwa asiendelee kudefault. Na pengine anaweza kusema nimekwama kabisa huu mradi hapa nilipofikia. Sisi ndani tunajikusanya wenye uwezo kumalizia hapo aliposhindwa, malipo yakija watalipwa hawa waliomsaidia kumaliza, bila kuathiri yeye reputation yake kwamba huyu amefeli. Tunajua akimaliza ule mradi atakuwa na heshima yake ile ile na atakuwa amenufaika na chama kwa namna hiyo. Lakini wakati tuna engage na serikali juu ya hiyo local content, hata kubadilika kwa sheria kwamba mwanzo limit ya miradi inayofanywa na makandarasi wa ndani ilikuwa bilioni 10 kushuka chini.
Kwa bilioni 10 kwa kushuka
Sasa hivi bilioni 10
Kwa mradi.
chini kwa mradi.
mradi wa bilioni 10 kushuka chini ufanywe na wakandarasi wa ndani.
Okay.
Tumepambana, tumeshauriana na tumewezesha, tumefanya serikali ibadilishe hicho kiwango hadi bilioni 50. Ikiwa sisi makandarasi wa ndani tunajua kwamba si wengi wenye uwezo wa kufanya mradi wa bilioni 50, lakini tunajenga uwezo wa makandarasi wetu kuhakikisha tunafikia uwezo wa kufanya miradi ya bilioni 50 bila kutetereka. Moja,
So, naomba niulize swali hapo hapo. Kwa hiyo ikitokea mradi wa bilioni 100 makandarasi wetu hawana uwezo wa kufanya.
wanaomba tenda inatangazwa, wanaomba pamoja na wale wa nje.
Kwa sababu nimeshuhudia hicho kitu. Yaani kikawaida tuongee ukweli. Okay, mradi wa bilioni 200 wapo. Hakuna mkandarasi wa ndani anaweza akafanya huo mradi wa bilioni 200 peke yake.
Wapo.
Kwa nini imewekwa bilioni nani?
Kwa nini mnalimitiwa?
Yaani hiyo limit tafsiri yake ni kwamba ukiwa ni mradi unaozidi bilioni 50, basi tenda inatangazwa kama ya kimataifa kwamba na makandarasi wengine wa nje wanaweza akaomba.
50 au kimataifa?
Lakini mradi wa bilioni 50 kushuka chini haruhusiwi mkandarasi wa nje kutuma tenda yake kuomba huo mradi.
Huu wa bilioni 200, engineer, ndo hiki mnachokisemea kwamba ifike mahali muaminiwe kwamba ikitangazwa kama ni bilioni 200, mradi wa bilioni 200, hata Mtanzania awepo mmoja anayeweza kufanya hivyo.
Tena tunapambana kwamba hata kama ni mradi wa trilioni kadhaa, Mtanzania ndio awe main contractor, alafu subcontractors ndio aweze kuajiri hao makandarasi wa nje. Huko ndio tunakokwenda.
Tutawezaje kumsimamia? Unajua, kwa sababu kama ni wa trilioni 1, yani tumpe Mtanzania, ni uzalendo kwanza, kama ambavyo ni mambo mengine tunafanya uzalendo kwanza, lakini anayekuja na nguvu kupita huyu Mtanzania, sio?
Ndio.
Umenielewa eh? Yaani ni kama tunafanya biashara fulani hivi ya kwamba tumpe Mtanzania, lakini likitokea tutakubana wewe Mtanzania.
Nakuelewa.
Maana ukifeli kwenye usimamizi tumefeli wote. Natolea mfano Bwawa la Mwalimu Nyerere pale hatujaipiga tangu nchi imefanyaje, Tumepata uhuru.
So mimi
Ndio.
Tunamwamini Mtanzania anakwenda kulijenga lile.
Kilichotokea sasa, kwa mfano huo huo wa bwawa la Mwalimu Nyerere, kampuni iliyopewa tenda, iliyoshinda tenda ni ya nje, lakini wafanyakazi waliofanya pale, waajiriwa wote 90% ni wa Tanzania.
Ni Watanzania. Ni Watanzania.
Sasa ikiwa wapo 90% walioweza kufanya kwa maelekezo ya wale waliokuja, ikiwa hao wapo, ina maana wakipewa ndio hawa watamwajiri yule aliyekuwa anatoa maelekezo wakati wa ujenzi wa bwawa lile.
Kwamba wao ndio wamsimamie. Lakini kuna masharti ya kutenda, kwenye kutenda pale kuna masharti pale.
Ya masharti mengine yanayotukwamisha sisi ni yale ya kusema uwe umeshafanya mradi wa aina hiyo, miradi miwili, uonyeshe history.
Ehe. Uzoefu kidogo.
Sasa sikiliza, wewe Mtanzania unataka ajenge bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo hapa halijawahi kujengwa, lakini unataka Mtanzania alete tenda aseme onyesha history ulishawahi kufanya mradi kama huu.
Na mimi nikawa najiuliza maswali haya. Nikasema hivi tuna makandarasi ambao wanaweza kwenda kufanya kazi nje huko wakaleta hela Tanzania?
Mimi picha niliyoiona Mwakapotela kwa haraka haraka, wakati unamuuliza unazungumza unachangia hilo swali, nilichokiona hapa, tunarudi pale pale kwenye pointi ya kwanza ya engineer kwamba wale wanaletwa kwa sababu wana kitu extra, wana vifaa tayari tena vya kisasa. Sisi teknolojia ipo ya kisasa, kwa sababu mimi nikikupa wewe engineer Emmanuel Mwakapotela bilioni mia ngapi hiyo, 500, wewe ukanijengea mradi, utaanza kufikiria hivi vifaa uvilete, umeelewa?
Teknolojia, uzoefu pia unajua. Mradi wenyewe mimi nimewekea mabilioni 50.
Uvilete, na mwisho wa siku inawezekana hata hela hiyo ikaisha, mradi uko nusu, kwa sababu vitu ulishaenda kuchukua na vingine ukakopa.
Engineer kwenye hii tuna dakika chache kwenye hii nadhani itabidi tuje tuone lengo ni kwamba tuweke usawa.
Pengine nitaka
Unajua taifa lolote linajengwa na Watanzania wenyewe kwenye mambo mbalimbali.
Watanzania wenyewe. Yeah.
Umeelewa? Na huenda historia wakati mwingine zinatuhukumu. Sio, umenipata? Nadhani pia wakati mwingine ndio maana sisi wenyewe Watanzania hiki bora zaidi cha nje kuliko cha ndani. Lazima tuwe na mjadala mkubwa wa kwanza kuaminiana, kuamini tunaweza, lakini pia na ukiaminiwa basi fanya kazi kwa ubora zaidi.
ndio.
Kinachowahukumu wakandarasi wetu, tunarudi kwa mimi nakuunga mkono, ni historia tulionao sisi.
Ehe.
Lakini hawana makosa. Mimi na binafsi mimi ukija mimi nawaamini kwa 100%.
Utalifafanua hili? Najua hamna makosa kwa sababu inaweza kuwa sio wewe, lakini kati ya wote. Lakini tuseme hivi, jamani, serikali ituelewe tu kwamba samaki wawili wakioza saizi haina maana wote wameoza.
Watoe.
Unaweza ukachambua chambua pale ukapata wengine hawajaoza, wahenga kidogo.
Yes. Kinachofanyika sasa anasema wote hawa
Ehe, kwa hiyo ndio hivyo, lakini tumeona nia ya Mheshimiwa Rais, anataka kulea makandarasi wa ndani. Tumeona nia yake na ndio maana
na pengine kupitia kipindi hiki nitaka kusema kama ingefikia mahala serikali ikawa na utaratibu wa kutukopea vifaa au kutudhamini kupata vifaa vya kufanyia hizi kazi, pia tungepiga hatua kwa haraka, kwa sababu hayo makampuni ya nje yanapokuja hapa kufanya kazi, tena wanatumia pesa yetu hiyo kuingiza vifaa hapa bila kodi, wanafanya shughuli hapa kwa sababu ya vifaa wanavyo.
Ni kweli. Sawa sawa. Ndio. Sawa. Sawa.
Sasa sisi tungekuwa na access ya vifaa hivyo hapa hapa ndani, tungepiga hatua.
Sasa ndio. Na pesa ingebaki, na mimi natamani sana pesa ibaki hapa hapa.
Izunguke humo humo ndani.
Hizi trilioni ngapi za SGR zingebaki hapa hapa nchini Tanzania, zingezunguka humu ndani, maisha yangekuwa vizuri. Zile za bwawa la Mwalimu Nyerere pale zingebaki humu ndani, maisha yangeenda vizuri.
Zingekuwa tena inasaidia mpaka wanatoa ajira kwa wingi
Lakini nachotaka kusema ni kweli, mlichelewa kuanzisha chama chenu kwa sababu
kimoja, ana vidogo vidogo vilikuwepo.
vilikopo vingi. Alafu sasa na pili mweke misimamo. Kuna huyu ambaye wanasema kwamba si watanua helikopta si na nini, wanajitambulisha kama si ni chama na wenyewe. Sasa lazima muwe na misimamo ya kwamba chama ni kimoja, na lazima muongee na serikali kwamba ili mpate uwakilishi mmoja serikalini, ili serikali na nyie mzungumze neno moja.
Ndio.
Sekta binafsi unajua haitoi sana miradi, serikalini ndio kuna miradi mingi sana, na ndio hela inatoka huku inakuja.
Ndio.
Kuna bunge linapanga bajeti la ujenzi sijui nini na nini. Watanzania ndio inabidi tufanyeje? Tusogeze kampuni zetu. Miaka miwili mnafanya nini sasa?
Tumepiga hatua katika hilo kwamba serikali kwa ametutambua na yatuhusisha katika
Tuna dakika moja hapa. Na utuambie pia sasa kuelekea sasa kilele ni lini mtakutana, kwa sababu lazima kuna siku ambayo mtakutana Mtakutana na kiongozi mgeni rasmi atakuwa ni nani na ni sehemu gani?
hao. Ndio.
Karibu.
Ya, tuna kongamano la tarehe 2 na tarehe 3 mwezi huu, mwezi unaokuja huu mwezi wa 9,
Ndio.
Septemba.
linalofanyika hapo Diamond Jubilee. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama atatuma mwakilishi, lakini mpaka sasa sisi tunajua yeye ndio atakuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo tunawaalika makandarasi wote, wanachama wa TUCASA na wasiokuwa wanachama wa TUCASA, tukutane tarehe hizo mbili.
Ndio.
Mambo mengi yatazungumzwa pale, ikiwemo swala la kero ya
Sawa sawa. Kuchelewa kwa malipo.
kuchelewa kwa malipo. Lakini vile vile hawa ambao walitangaza zawadi ya helikopta kwa mgombea, na juzi tumeona imefanyika hafla kwamba wamemkabidhi mgeni rasmi tuzo. Mbaya zaidi haya yanatokea vipindi hivi ambavyo TUCASA tunaelekea kwenye hayo makongamano ya kutaka kusambaza elimu kwa makandarasi wote. Hatujajua lengo lao ni nini. Lakini pia sambamba na hao kuna mchakato tulipata kusikia, ingawa sheria zetu hazizuii watu wengine kuanzisha chama cha makandarasi, hazizuii, lakini kwa wakati tulionao tulikuwa tunahitaji kuwa na chama cha makandarasi kimoja ili tuwe na sauti moja.
Yeah. Moja.
Watu waliofanya miradi ya maji, makampuni yanayofanya miradi ya maji, tumesikia wana mchakato wa kuanzisha chama cha makandarasi wa miradi ya maji tu, lakini hawajui kuwa au sijui hawafahamu kwamba hata makandarasi wa barabara wakipewa mradi wa kujenga bwawa la maji wanajenga.
Ndio.
Kampuni inaweza kuwa ina branch hiyo ya civil works, barabara, building works, mpaka mambo ya maji, umeme, kampuni hiyo moja.
Ndio.
Moja.
Kwa msajili wa makampuni haya ni makampuni 4.
Ndio. Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Na nadhani kwa kwenda hivi tumesema hivi kwamba tunataka kuona wakandarasi wa ndani wanapewa nafasi kama ambavyo wawekezaji wa ndani wanapewa nafasi hapa nchini Tanzania.
Sawa sawa.
Sasa na nyinyi ni wakati wa kukaa kwamba ni kweli na kuna kampuni ya ujenzi wa maji, ujenzi wa barabara, vyama vingi, lakini lazima muwe mna sehemu mnakutana, kuwa na chama kimoja, ili mkitoa sauti mtoe sauti moja.
Sawa sawa. Moja.
Miruzi mingi na mchanganyika nani? Waju.
Kweli kabisa ndugu mtangazaji, nashukuru.
Anafikia. Kwa hiyo tunapokwenda kuwinda lazima tuwe na sauti
Moja.
Moja.
moja, kwamba tunakwenda kuwinda, tunaelekea hivi, na hata pia serikali ni rahisi kutatua changamoto. Nadhani kwenye mataifa mengine mimi nimeshuhudia hilo, wana chama kimoja ambacho kinawawakilisha kwenye mambo mbalimbali, wanapopitia changamoto, wanapopitia nyakati za furaha, wanakuwa kitu kimoja.
Ndio. Kimoja.
Kwa hilo la msingi, hilo ni vizuri zaidi kwenda kufanyaje, kulifanya kazi. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Na sana, umesema Diamond Jubilee tarehe ngapi?
Tarehe 2 na 3.
Tarehe 2 na tarehe 3.
Tarehe na tarehe 3. Kulikuwa kwa kongamano pale.
Kubwa tu.
Sawa sawa. Tulikuwa tunazungumzia miaka miwili ya chama cha makandarasi na watoa huduma shirikishi Tanzania, na tulikuwa na Engineer Yahaya Mnali, makamu mwenyekiti wa kwanza TUCASA. Mtazamaji, mimi ni Emmanuel Mwakapotela, mwenzangu ni Emily Lazarus. Tunapata marudio ya asubuhi njema, tutarejea baadaye katika kukutana na wahariri. Endelea kuwa nasi.